Siku ya jana msanii wa hip hop kutokea hapa nyumbani Tanzania ambaye pia amehamishia makazi yake nchini Marekani, Roma Mkatoliki aliachia albamu yake yenye track au yenye ngoma 11, albamu ambayo kwa sasa inafanya vizuri sana kwenye music digital platform mbalimbali kutokea hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa kwenye albamu hiyo kuna ngoma inaitwa Mimi ni Nani, na ngoma hii ni ngoma ambayo imezua mijadala mingi sana, lakini pia imeacha maswali mengi sana kwenye vichwa vya watu. Lakini pia tukiacha na kuacha maswali mengi kwenye vichwa vya watu, nadhani pia hata kwenye karakta ambayo Roma ameivaa kwenye wimbo huu au ule uhusika ambao au kile ambacho Roma amekiimba kwenye wimbo huu, hata yeye haelewi, kwa sababu alikuwa akiuliza mimi ni nani, who am I? Kwenye ngoma hii Roma ametaja wale watu mashuhuri wote ambao tumewapoteza hapa Tanzania, viongozi, waigizaji, watangazaji na wasanii pia. Kuna sehemu wakati ngoma inaanza Roma aliuliza, hivi unafahamu ni nani ambaye aliondoa vifo vya watu 1000 kwenye ile meli ya MV Bukoba? Hilo ni swali ambalo ameuliza wakati track inaanza. Lakini pia humu ndani ametaja watu wengi mashuhuri, marais ambao tuliwahi kuwa nao, Mungu awalaze mahali pema peponi, lakini pia watangazaji ambao tulikuwa nao. Roma Mkatoliki anauliza, hivi unajua ni nani ambaye alimuondoa hayati Joseph Pombe Magufuli? Lakini pia akaendelea kwa kuuliza, hivi unajua ni nani ambaye alimuondoa hayati Kambarage Nyerere? Hao ni maswali ambayo Roma Mkatoliki anajiuliza sana kwenye track, na si kujiuliza, lakini pia anauliza wale ambao wanasikiliza. Wengi wanatamani kufahamu huu ni nani ambaye anaondoa au ambaye anachukua roho za watu. Lakini pia kwenye chorus kuna mtu anamjibu, anamwambia wewe ni kifo, wewe ni Israeli mtoa roho. Roma Mkatoliki anakataa. Sasa hii imeleta maswahibu mengi sana na maswali mengi kwa mashabiki wa muziki wa hip hop, lakini pia na wadau wa muziki kwa ujumla, kwa sababu utunzi ambao Roma Mkatoliki ameutumia kwenye wimbo huu ni utunzi fulani hivi ambao naweza nikasema ni utunzi tata, utunzi ambao inabidi mtu akae chini afikirie nini ambacho anakifanya na nini ambacho anataka kukudeliver kwa watu. Sijajua haswa nini ambacho Roma alikitaka kulenga kupitia wimbo huu, lakini pia sikujua ni funzo gani ambalo Roma Mkatoliki alikuwa anataka kulideliver kwa mashabiki na kwa wadau mbalimbali ambao wanafuatilia muziki wake. Muziki huu au wimbo huu unazungumzia vifo, lakini pia wimbo huu ni swali, mimi ni nani, wewe ni kifo. Kama umepata nafasi ya kusikiliza wimbo huu, najua utakuwa una majibu ya maswali ambayo labda mimi najiuliza, ni nani ambaye Roma amemzungumzia. Lakini pia ningependa nisikie maoni yako, kwa sababu Roma Mkatoliki kwenye wimbo huu ametaja marehemu wote. Kuna sehemu anasema nilitaka hadi kumuua Tundu Lissu, unajua mimi ni nani? Lakini pia kuna sehemu Roma Mkatoliki anasema Elizabeth Michael Lulu mlimuonea kwa sababu Steven Kanumba mimi ndiye ambaye nilimuua, mimi ndiye ambaye nilimuondoa. So kidesign kama hii track ni track ambayo inaleta ukakasi fulani hivi. Ni naweza nikasema I don't know kama ni ubunifu wenyewe ndo hivi ambavyo unatakiwa. Maybe ningekupa nafasi wewe ambao unasikiliza sasa hivi udondoshe comment yako hapo chini na uniambie what do you think kuhusiana na hii ngoma. Unadhani hiki ambacho Roma Mkatoliki amekiimba kwenye wimbo huu ndio ubunifu ambao unatakiwa? Una lipi la kusema kuhusiana na track hii? Lakini pia PMBet kupitia promotion yake ya Royal Win Plus unaambiwa unaweza kujishindia magari kwa shilingi 500 yako tu. Yaani ukicheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kukifanya sasa hivi kama bado haujakifanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, ukishajisajili unaanza kucheza mchezo wote ule wa kasino kuanzia shilingi 500. Na habari njema zaidi unaambiwa kuna milioni 1 ambayo inatoka kila siku ambayo inaitwa leo.
Yes, na hii ni kwa watu watano. Wa kwanza atachukua 300,000, wa pili atachukua 250,000 mpaka yule wa mwisho. So hapa pesa haiwezi kukupita kwa namna yoyote ile. Anza sasa kucheza mchezo wetu wa kasino, nenda kajisajili kupitia pmbet.co.tz. Mimi naitwa jirani yako nicktozy, ambaye napenda nikuone ndugu yangu ukifanikiwa na wewe ukiendesha magari kama ambavyo wengine wanaendesha. Wao wakinunua magari kwa mamilioni, sisi tunakuzia gari kwa jero tu. Kwa nini ushinde kuendesha gari? Until next time.
Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.